Okay, karibu sana katika chaneli hii ya Mpangalala Herbal Clinic. Ni chaneli ambayo tunafundishana tips mbalimbali, faida mbalimbali ambazo zitakusaidia kuweza kuboresha afya yako, hususan afya ya tendo la ndoa. Tumekuwa tukijifunza vitu mbalimbali, na katika video iliyopita tuliangalia ni namna gani unaweza ukapima hatua zako. Unaona namna gani unaweza ukapima hatua zako ya kwamba kwa siku umetembea hatua kiasi gani. Kwa sababu moja ya mambo ya msingi ambayo mwanadamu anatakiwa kuyazingatia ili kuweza kuishi maisha mazuri yenye afya, anatakiwa kuzingatia vitu vitatu. Jambo la kwanza ni ulaji wake, jambo la pili ni mazoezi, na jambo la tatu ni ulalaji, namna gani anapata muda wa kupumzika. Kwa mara ya kwanza tuliona namna ambavyo unaweza ukapima hatua zako, na tukasema kwamba kutembea ni moja ya mazoezi. Ni pale ambapo mtu ameshindwa kabisa kufanya mazoezi, basi anashauriwa atembee hatua 10,000. Jambo hilo litamuepushia maradhi mbalimbali ikiwemo maradhi ya moyo, maradhi ya kisukari, pressure na maradhi mengineyo ambayo yanatokana na nini? Na mfumo wa maisha. Kwa hiyo leo sasa tutaangalia jambo lingine ambalo ni swala zima la nini? La kupata muda wa kupumzika au kulala. Wataalamu wa afya wanashauri mtu kwa siku ili awe ni mwenye kuishi na afya bora anatakiwa kulala masaa yasiyopungua 7 mpaka 8. Unaona, mtu atakapolala masaa 7 mpaka 8, basi huyu tunasema ataondokana na vitu mbali, itakuwa ni sababu yeye kuondokana na maradhi mengi sana ikiwemo msongo wa mawazo, stress, kadhalika ataperform vizuri katika tendolandoa pamoja na maradhi mengineyo yakiwemo maradhi ya moyo. Kupitia nini? Kupitia kupata muda wa kupumzika. Na kinyume chake, kutokupata muda wa kupumzika ni sababu ambayo inaweza kapelekea wewe kuweza kuingia katika maradhi mengi sana, maradhi ya kiafya. Kwa hiyo sasa ni namna gani utaweza kupima kwamba umelala masaa 7 au umelala masaa 6 au umelala masaa 5? Kama nilivyosema kwamba teknolojia kwa sasa hivi imeturahisishia mambo mengi sana. Unaona, unaweza ukatrack muda ambao umelala, unaweza ukatrack hatua, kadhalika unaweza ukatrack muda ambao umekula na muda ambao haujala. Yote hayo mafaili yapo, na endapo kama utakuwa karibu na channel hii tutajifunza mambo hayo. Kwa leo nitakuonyesha ni namna gani unaweza ukapima sasa umelala muda gani, ni kwa muda gani umelala. Kwa hatua ya kwanza, kama ilivyo kawaida, tutatumia faili ambayo linaitwa ambayo lipo Play Store, faili ambayo linaitwa Sleep Monitor. Kwa hiyo ili kulipata faili hili ni simple sana, utaingia Play Store kwa ajili ya kulidownload hilo faili ili uweze kupima usingizi wako umelala masaa mangapi. Baada ya hapo utaandika Sleep Monitor, Sleep Monitor, alafu utasearch. Kwa hiyo watakuletea hapa mafaili mengi, lakini mifaili ambayo natumia na naona ni simple ni faili hili hapa, faili hili. Kwa hiyo unaweza ukachukua hata mafaili mengine, ni sawa tu, sio mpaka utumia hilo ambalo mimi natumia. Kwa hiyo utalidownload hilo faili, mimi tayari nisha download kwenye simu. Kwa hiyo wewe utadownload. Baada ya hapo sasa utakuja moja kwa moja kwenye faili lako, na baada ya kuingia kwenye faili utafuata hatua ambazo watakuomba. Kuna maswali ambayo watakuuliza, malengo yako ni nini, mambo kama hayo. Kwa hiyo ni simple sana, ni rahisi sana. Kwa hiyo utafuata zile hatua. Baada ya hapo sasa utakuja katika sehemu hii. Ukiangalia hapa kuna neno limeandikwa start sleep hapa hivi, ila hapa neno ambalo linaonekana kabisa hili.
Kwa hiyo wanakuambia start sleep, bimaana uanze sasa kuhesabu muda ambao unafanyaje, ambao unalala. Kwa hiyo ukibonyeza hapa, ina maana faili itaanza kuhesabu muda. Ina maana hapo sasa unakuwa unaangalia umelala muda kiasi gani. Mambo mengine pale itakuonyesha labda kama ulikuwa unaota ndotoni, kuna sehemu itakuonyesha kwamba uliongea kitu fulani. Unaona, kwa hiyo kwa wale ambao wanaongea usiku ni faili zuri ambalo litakusaidia wewe kujua uliongea nini usiku. Ili faili utasikia zile voice. Kwa namna hiyo, jaribu li-download na uweze kufanya setting ili uweze kutrack ni masaa mangapi unalala kwa siku. Ninachokuhimiza ni kujitahidi kupata muda wa kupumzika, kulala masaa yasiyopungua 7. Umeshindwa sana basi lala masaa 6. Hayo ni masaa ambayo wameshauri wataalamu wa afya, na ni masaa ambayo mtu akilala basi itapelekea yeye kuishi na afya ambayo ni bora zaidi. Asante sana na tukutane katika video nyingine.